Mfano, kwa matendo nayofanya mimi hivi nilivyo na vimada vingi, utafikiri nimeandikiwa dozi. Hivi kweli nikifa naenda mbingu ya wapi? Watu wananiuliza una wake wangapi? Mmoja. Wakati kichwa chako tukikipeleka maabara tutakikuta kina wake 7. Kuna mmoja uliye naye Mnanira, yule mwingine wa kule nani Kasulu, yule mwingine sijui wa kule nani, yule mwingine wa Ujiji, yule mwingine sijui wa wapi. Una wake wengi, wewe una mitara. Amen. Wanaume punga mikono. Mlioa unao wangapi? Useme ukweli. Bahati nzuri hujamtaja jina, kwa sababu yawezekana wengine wangejitokeza hapa hapa kwamba umesema Agnes, kwa hiyo mimi Mage. Yaani mitara isiyo rasmi. Lakini ukifa sisi hatutakataa kutika, tutakuzika tu. Kwa sababu sisi wachungaji hatuna mashine ya kupima kwamba hii maiti ni ya Mungu, kwamba ikilia te alikuwa mpagani, umepeleka kule. Isipolia te alikuwa sawa, tunazika. Hatuna mashine sisi. Kuna wengine tunawakataa, sio kama tunamkataa kwamba yeye ndio muovu kuliko tu wengine tunaowazika. Hapana. Tunasema huyu hata wapagani watatushangaa. Maana hata kanisani alikuwa akanyagi na nini akanyagi. Jamani. Lakini saa nyingine wachungaji tusiwakatae, ila taratibu zingine tuachane nazo matutu. Weka ndani, piga injili kwa watu walioko pale. Kwa sababu hata wengine hawa tunawazika hawa, na wenyewe wengine unajua kabisa huyu tabia zake zilikuwa mbovu. Lakini unaanzaje mchungaji kumkataa? Wazee wamekuletea jina. Alikuwa Mkristo wa kijiji changu. Sasa ngoja nikazike. Lakini jiulize saa nyingine, hivi hata mchungaji akikuzika, hivi kweli atakuzika Mkristo wewe kweli? Hutamtapeli mchungaji kweli? Mnatukosesha hata madhambi wakati mwingine tunasema na maneno ambayo hatuna uhakika na wewe. Huyu mtu alikuwa tegemeo kanisani, huyu. Ndio maana kama kuna maiti zingeinuka makaburini, zingetuchapa makofi wachungaji kwamba unanisifia wakati nasubiri moto.
Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptisti au Dar es Salaam Baptist Secondary School ilipo Magomeni Usalama inayo furaha kukutangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2020. Nafasi za QT na resitters kwa ada nafuu kabisa. Pia kwa wanafunzi wanaohitimu kidato cha 4, Dar es Salaam Baptist Secondary School wanafundisha kompyuta na Kiingereza. Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptist wanajivunia uzoefu wa miaka 20 katika kutoa elimu bora na maadili mema. Wanazo nafasi za kuhamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha 4. Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptist wanawajenga wanafunzi kiroho na kuwafundisha neno la Mungu. Hivyo kwa masomo ya kidato cha kwanza 2020, QT na resitters na wanaohamia, wasiliana na shule ya Sekondari Baptisti iliyoko Magomeni Usalama kwa simu namba 0718 89 21 22, 0752 35 21 16 na 0652 64 33 80 au tembelea katika website ya shule ya www.dbss.ac.tz.
Sasa sisi hatuwezi kujua, hatukuona moyoni mwako. Uliyaficha, ni siri yako na shetani. Kwa ndio maana tunasema haya ili tushitue akili yako, ujue ipo siku utakufa, na utakapokufa siku yako itakuwaje? Nabii mmoja alipotafakari akasema, yani itafika mahali nitairani na siku ambayo baba na mama walioana, kwa sababu ndio waliosababisha mimi nitokee. Shida. Maana yatakapotokea mambo ya ajabu, siku na kufa, unakutana vitu vya ajabu, unajua hutakuwa na mahali pa kujitetea. Ndio maana tumekuletea ujumbe.
Huu ukiwa hai, kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Maana yake walikuwa ndani ya Bwana. Kesho nitafafanua sifa ya mtu anayekufa katika Bwana ni wa aina gani. Lazima usijue ili wewe ujue hizo sifa unazo. Vinginevyo utaimba nyimbo za Kinyakyusa. Wanyakyusa wana nyimbo fulani wanaziimba, wanakuwa kama wanauliza, ngoja nizitafasiri, maana nikiimba Kinyakyusa hamtaelewa. Wanaimba hivi: sijui nikawe na nani mule kaburini, sijui nikawe na nani. Sasa mimi nawauliza Wanyakyusa, mnatuuliza sisi ndio tukujibie ukawe na nani? Sasa hizi unaishi na nani? Maana Biblia kwenye kitabu cha Waefeso anasema waliokufa katika Bwana watazikwa pamoja naye na kufufuka pamoja naye. Sasa wewe unatuuliza sisi ukawe na nani ndio tukuchagulie sisi? Sasa hizi unaishi na nani? Yaani unamgeuka shetani kwamba siku kifa kwamba hatakuwa pamoja na wewe. Kama unaishi na ibilisi sasa utakufa pamoja naye na utafufuka pamoja naye kwenda jehanamu. Walio katika Kristo Yesu hata wajapokufa watalala pamoja naye. Siku ya ufufuo watainuka pamoja naye. Maandalizi ya kifo chako yako mikononi mwako ukiwa hai. Hutajiandaa ukiwa umekufa. Na viko theory ambazo watu zinawasubaisha watu. Wanasema nikifa nitaenda mahali pa mangojeo. Kwa hiyo mna uwezo wa kunihamisha kuniweka peponi. Sisi ndio tukuhamishe wewe. Wewe ukiwa hai hutaki kujihamisha, tuje tuhamishe maiti yako. Biblia inasema baada ya kifo hukumu. Maana yake kisha kufa, mbele yako kinachofuata ni hukumu. Vinginevyo ndugu wa wachungaji wote tu wangeenda mbinguni. Nani angetaka ndugu zake waende jehanamu? Wote ukisikia tu amekufa mjomba, baba pokea huyo, nafuta mazambi yake. Nyi ambao sio ndugu zetu tungesema leta mbuzi kwanza nifute mazambi. Lakini ile siku ikifika, hey, Biblia inasema mwana wa Mungu atakapotokea, matendo na kazi za watu ndio zitaamua waende wapi. Ndio maana ukisoma Zaburi anasema siku ile watu watainua mikono yao juu na kusema ubarikiwe Mungu hakimu wa haki. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna watu hata Mungu akiwaambia unaenda jehanamu, watamwambia ubarikiwe Mungu, umenihukumu kwa haki. Kweli jehanamu ni saizi yangu kwa yale niliyoyafanya. Hebu niambie hayo unayoyafanya sasa. Unavyotapeli tapeli vitoto vya watu, unavyotapeli tapeli watu, hivi kweli wewe siku ukienda jehanamu utasema umeonewa kweli kwa hayo unayoyafanya sasa? Kwa sababu dhamiri na moyo wa mtu haujawahi kumdanganya mtu hata siku moja. Unakwambia ukweli wa maisha yako, kila kitu kiko wazi kwenye maisha yako, kila kitu. Hata hapo ukiuliza nafsi yako kwamba eti nafsi yangu mimi ni Mkristo ni mpagani, haiwezi kukukopesha. Itakwambia miongoni mwa wapagani wewe ni original, na itakwambia na sifa za kwa nini unaitwa mpagani. Unajua nafsi ya mtu haimudanganyi mtu, haimudanganyi. Fanya chochote uwezacho, nafsi